Hadithi nilikuwa nikupea kwanza wa ile ya ndugu zangu, kulingana na jinsi Alema yuko upande wa Rongo University.
Gani hiyo? Oh, ile hadithi ya kwa nini haswa ndugu zako wanapenda sana rangi nyeupe na neema za Allah, neema kubwa kubwa za Allah,
Yani inamaanisha mwanamke ambaye amejaswa nyuma kujasa, mwili inatingika, hatingisi, hatingisi.
ambaye akitembea yeye hatingishi. Eh,
Yani Mungu aliwaumba saa 7 mchana, kama Mungu ameshashiba akaambia Adhiambo, ungependa nini?
eh, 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 eh,
Akamwambia ni kiuno, chukua ndogo.
eh, eh,
Ningependa neema za Bwana, chukua jinsi unavyotaka.
eh, eh.
Yani taratibu kabisa.
All right.
So Wajaluo ulitoka pale unaitwa South Sudan, unanipata?
Eh. Kule kwa watu weusi tititi
TTT ambayo ndio rangi kamili yetu sisi Wajaluo, melanin popping.
inaitwa melanin. Mm.
Yani ukikutana na Mjaluo halisi ni bas bas TTT, unanipata?
Kama Akothee. Ndio. Mm. Ndio.
So huko Southern Sudan au kapitia Northern Uganda, wakawacha ndugu zangu wengine wanaitwa kama Rajong, Karamajong, pia ni weusi tititi, unanipata?
Mm. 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 Ndio.
So Mjaluo asili ni yule sura umeshika rangi nyeusi kama kiwi,
Ndio. Tititi. Ndio.
kama kiwi kabisa, unanipata Mwakideu?
Eh, ndio. Nakupata kwa njia sambamba kabisa, nakupata.
So
Eh.
kwa nini ndugu zangu Wajaluo wakapenda wasichana rangi nyeupe?
Nyeupe. Mm.
Hii bado niko kwa rangi
Ndio. Kama Wataita vile. Si ulienda Taita ukaona Wataita.
hata sio swali
Wote ni taa. Balbu wote wale.
ama kina Njeri, unasikia wasichana wengi wa Kikuyu wameolewa na Wajaluo.
Eh, ama kina Njeri pia.
Hata ndugu yangu Babu Owino amemchukua msichana Mkikuyu, unanipata?
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Wengi wameolewa, harusi mingi hapa unasikia Njeri amesikana na Otieno, Otieno amemchukua Wanjiku.
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Yani ni masemeji kabisa.
Mm.
Na kuambia hata kuna Wakikuyu wengi wameolewa na Wajaluo kuliko jinsi Wajaluo wameoa Waluhya, unanipata?
Mm. Mm.
Sasa usemeji yetu na Waluhya ni tu ile ya ukaribu pale basi, wengi
Ndio. Ingaji kuna hao kina Babu Owino na kina Brian Weke na kina wewe, sijui rangi zilitoka wapi, lakini hiyo ni kesi ya siku nyingine.
Ndio sasa tutakujia.
Eh.
So ili tuanze kupata watoto sura mzuri mzuri, unanipata, wenye rangi, ili kuleta taa nyumbani, ili watoto wetu pia waanze kukua kwa advertisement mzuri mzuri kama Blue Band, Pampers, unanipata, Coca-Cola, unanipata.
Wenye rangi za kupendeza. Eh. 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 Eh.
Ikabidi ni tulisukumwa sisi kama tulisukumwa, ikasemekana lazima sasa rangi kuja nyumbani, unanipata?
Eh, na Carsons. Eh. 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 Eh.
Otherwise watoto wetu watabaki tu kwa advertisement ya polio, ile ya kick polio out of Africa, unanipata?
My goodness. Eh.
So sisi kama Wajaluo tukajisika pamoja, tukasema jamani,
Eh. Eh. Eh.
lazima tuanze kutembea kwa makaunti mbalimbali.
Ndio.
So tulipofika pale Usenge nyumbani, tukaanza kutoka kidogo kidogo Gotramogi pale, tukakuja Wakikuyu kidogo nyumbani, Wameru kidogo, Wataita pale, wa Mombasa.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio sasa mchanganyiko ukaja.
Ndio.
So mtu kama mimi ama Weke ama nani Babu Owino, unaona hii rangi, mababu zetu waliweka mbegu mahali mbali, hatuwezi angalia ama kabisa, ambao walitoa hiyo weusi na sura mbaya mbaya nyumbani, unanipata?
Ndio. Ndio. Mahali. Mahali. Eh, kwa hivyo shukrani ni kwa mababu zenu. Eh, ndio. Eh. Eh, ndio.
So hiyo ndio kwa sababu ile rangi ikapendeka na bado iko mpaka leo.
Eh.
Tunapenda wasichana wa rangi kabisa.
Warangi. Makalio makubwa.
Makalio makubwa. Tukiwa katika safari ya kutoka Karamarajong, tulikuwa tunalala kwa kitu inaitwa jamvi par.
Eh.
Par, unajua ile ya kutengenezwa jamvi, unajua jamvi, mkeka ile mkeka wakija kwa inaitwa par.
Okay. Najua jamvi, najua mkeka ule. Eh, umeshonwa, mkeka unashonwa ule. Okay.
So safari ilikuwa refu, safari ya kutoka Sudan mpaka Usenge Gotramogi, unajua ni safari ilituchukua miaka ngapi kuliko hata jinsi ilichukua watu wa Israeli kutoka Egypt hadi Kanaani.
Mm. Mm.
Unanipata?
Ndio.
Sasa kulikuwa na usingizi mara nyingi usiku ikifika, tunapita ndani ya msitu nini.
Eh. Eh, eh.
Ikawa ukiwa na mwanamke mwenye amekonda unakuwa na usiku mrefu sana.
Eh. Eh.
Tulikuwa tunatumia makalio kama nini, kama mattress ama pillow, unanipata?
Eh. Eh.
So ukiwa na mwanamke mnono ulikuwa na pillow, unawekelea kichwa kidogo, yeye pia anakuwekelea, na inakuwa ni usiku mnono kabisa, unanipata?
Eh. Unaekelea kichwa pale. Eh. Eh, ndio. Ndio.
Baridi hata ilikuwa inapita, unanipata?
Ndio. Ndio.
Wengi wenye walikuwa wameolewa na wameoa wasichana wenye bila makalio, asubuhi walikuwa wanamuka na maalama kwa sura, alama kwa mkeka kwa sura nini.
Ndio. Alama ya mkeka kwa sura.
Ikawa tena sasa wanawake wenye wana makalio wana market kabisa, kutoka upande wa ukishapita tu hapa Kericho, ukianza kuteremka ukiingia Kisumu, hawana market kabisa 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 kabisa, unanipata?
Eh. Sasa ukizaliwa huko unatafuta market kwengine.
Yani uende tu palingine kwenye utapendwa, lakini huko ikawa sasa pia tunatafuta njia ya kuongeza makalio, ikawa ni omena, omena na mbuta kidogo, ukikula saa 4 ikiwa bado ni moto,
Mm. Ndio. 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 Mm.
inakuongeza.
Okay.
So wanawake wenye neema za Bwana wamejasiwa kabisa, walitumiwa sana sana kama mattress na mababu zetu, kama pillow.
Mm. Ndio. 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 Sasa ukimpata mmoja ambaye ni mweupe, ameshika rangi vizuri, ngozi safi na nywele nzuri, pamoja na makalio na neema za Allah.
Huyo anaolewa na ng'ombe 55 zenye pembe mrefu.
Hey, hey. Eh.
Mwanamke mwenye ana makalio na yeye ni mweusi, ndama wawili na mbuzi tatu.
Eh. Tititi. What are you trying to say about Akothee?
Mbuzi tatu. Eh?
What are you trying to say about Akothee?
Akothee.
Eh.
Akothee.
Eh.
Akothee.
Eh.
Uliona ilibidi aende wapi?
Nje ya nchi.
Nje ya nchi.